Kazi yangu ni utangazaji na nikitupia pamba za nguvu kama hivi najisikia nimetokelezea fresh time yote. Hata wewe pia unaweza kupata kama hizi kwenye maduka ya Splash na Max kwenye GSM Mall za Msasani au Pugu Road, Dar es Salaam.
Bwana, karibu sana Ayo TV, na leo ni siku nyingine ya kuipokea nyingine hii hapa kutokea kwa Nandy, ni exclusive interview. Karibu. Mambo Nandy?
Popo mambo kabisa.
Uko fresh? Hongera kwanza, ngoma mpya umeachia leo. Izungumzie inaitwaje?
Ninogeshe.
Ninogeshe. Nani kafanya production na video?
Production amefanya, kwanza tuanze kwenye audio, kafanya Ima the Boy, shout out to Ima the Boy. Video amefanya Jose, director Jose. Tumefanya hapa hapa, lakini balaa lake ni kubwa kiukweli, watu waingie YouTube muda wote kuanzia sasa, waingie YouTube, balaa liko YouTube, yeah.
Na okay, ni ngoma ambayo umetunga ikizungumzia nini yani?
Mapenzi, mapenzi, mambo ya kunogesha. Ukishasema ninogeshe, inazungumzia mapenzi, vile una feel ukiwa na mpenzi wako, furaha uliokuwa nayo kuwa na mtu muhimu katika maisha yako.
Okay.
Yeah.
Tumekusikia kwenye leo tena ukizungumza, wewe ni mtu unatumia mashoto. Hivi unawezaje kuendesha gari ukitumia mguu wa kushoto?
Naweza kwa sababu ni unajua ni mazoea eh. Kwa sababu mimi natumia mkono wa kushoto, natumia kila kitu, hata nikipiga mpira, nikiwa nacheza au kutembea, hata anza yangu naanzia na mguu wa kushoto. Kwa hiyo ni kitu ambacho ninacho.
So kwenye masuala ya kula na masuala yale mengine,
Kila kitu kushoto. Mengine
mfano ukienda chooni inabidi unabadilisha.
nilijua tu utaongea kitu kama hicho, chooni kidogo natumia wa kulia.
Eh? Wa kulia. Ako huko tofauti na mwingine.
Tofauti kabisa.
Anyways, tofauti na hilo hapo, kuna swala ambalo lilikuwa kubwa sana japo ukaenda BASATA ukalimaliza. Kwanza ile situation ulivyotokea, ulikuwa kwenye hali gani, wazazi wako?
Kiukweli situation ilikuwa ni mbaya, to be honest. Situation yangu ilikuwa ni mbaya, nusu ya kufa. Wazazi wangu, si unajua wazazi, mtoto ni mtoto tu, afu hawajanitegemea. Mimi ni mtu ambaye hata nyumbani naeleweka, ni mtu ambaye niko very cool. Sidhani hata kama mamangu alivyoona vile alikuwa anadhania naweza kweli hata kama ndo ana boyfriend anaweza kufanya kitu kama hicho, lakini ni ujana, utoto. So ilikuwa situation mbaya kiukweli kwa wazazi wangu, kwangu mimi mwenyewe, kanisani naposali karibu sana na mchungaji na vitu kama hivyo. So ilikuwa ni hali mbaya kwangu.
Sawa, mlikuwaga mnakataga kwamba mtoke na BILLNASS, zile zikaja. Mlidate kwa muda gani?
Muda mfupi sana. Tulidate muda mfupi sana, I think kama 4 months, 3 months. Muda mfupi sana. Tatizo la watu walikuwa nahisi kama labda hii story ya Nandy na BILLNASS kutoka wamepata baada ya sisi kuachana. Tena wamepata late kwa sababu watu wameanza kuongea mwaka jana, sijui. Leo wanatoka, leo wanatoka. Wakati sisi tuna kama miaka miwili nyuma tunajuana na tulisha date muda mfupi huko nyuma. Umeelewa? Kwa hiyo yeah, ndio maana huwezi kukubali kitu ambacho hakipo kwa sababu yeye ana mahusiano na mimi na mahusiano.
Lakini pale kuna wimbo ulikuwa unasikika ambao ni ulikuwa umetoka hivi karibuni wa BILLNASS.
Yeah, tena nao nyingine ambayo kuna nyimbo kama tatu ambazo alikuwa amesharekodi. Sina jambo, si ndio? Hilo ni kitu ambacho watu wanashindwa kufikiria. Watu wanakaa na mafaili ya nyimbo ya muda mrefu. Umeelewa? Ile ni nyimbo kwa sababu pale tulikuwa tusikize kwenye radio, is it? Tulikuwa tunasikiza kwenye simu, umeelewa? Tuna preview nyimbo, ah, hii nyimbo yako kali bwana, amua toa hii, fanya hivi, fanya hivi. Kwa hiyo ilikuwa hivyo.
Sawa, na nani alivujisha? Maana ulionekana wewe ndio ulikuwa unashoot ile video.
Kiukweli mpaka sasa hivi hatujapata jibu. Tunashukuru tulijisalimisha wenyewe polisi, tukaenda wenyewe polisi kwa sababu unajua mtu mwingine anaweza kaona wewe ni mtuhumiwa umesababisha hichi kitu, au kwa vile watu walivyokuwa wanadhania kwamba labda Nandy kapost kwa sababu I'm the one who shoot, kwa hiyo itakuwa kwenye simu yangu, lakini ni kitu ambacho simu yenyewe sina. Miaka hiyo nishabadilisha simu zaidi sio ya mara ngapi, yanatoka matoleo mapya kila siku, so hatujui katika kubadilisha simu kuna kitu gani kimetokea, au labda ni, unajua vitu ni vingi, unaweza kumpoint huyu ukasema ni huyu, ni huyu, ni huyu, lakini kikubwa cha kwanza kwanza tulikuwa tumepeleka simu zetu. Kwa mfano mimi nimepeleka simu yangu ili tu wajiridhishe wao, kwa sababu hadi serikali iliingilia kati ile swala na watu wa BASATA na watu wajiridhishe kwanza, sio mimi, and then ndo vitu vingine vifate. Kwa mfano kama kuanza kuchunguza kwa sababu, kwa hiyo nikaacha simu yangu kama siku 5 pale, nilikuwa sina simu. Wameichunguza, wameichunguza, then waka come up like you're clean, haujafanya kitu kama hicho. Ndo nikaenda TCRA. Tumeenda TCRA tukapewa mafunzo kwa sababu sasa hivi kifungu cha sasa hivi hairuhusiwi kabisa kuhifadhi picha za aina hiyo kwenye simu. Ni kosa, sio kwamba ni utasema it's my private. No, ni kosa na ni unaweza ukashtakiwa kabisa.